Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Kuna waziri katika serikali ya Rais William Ruto amejitokeza na kuzungumzia kujiuzulu kwake kutoka serikali ya Kenya Kwanza. Nitakueleza ni waziri yupi, ni kipi ambacho amezungumzia, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla tutamatishe hii kanda. Karibu. Lakini kabla niendelee kwa undani, nashukuru wale wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wale ambao bado kupata hii link. Na please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe zaidi. Kuna habari ambayo ilikuwa inasambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kujiuzulu kwake waziri katika wizara ya elimu humu nchini Julius Ogamba. Nataka kusoma kile ambacho kilikuwa kinasambazwa katika mitandao ya kijamii, na kulingana na gazeti la kimitandao kenyans.co.ke liliweza kuchapisha habari ambayo ilikuwa inasambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba barua hii iliweza kuandikwa na Julius Ogamba ambaye ni waziri wa Wizara ya Elimu. Ilikuwa inadai kwamba Ogamba alisema hivi: "With heavy heart but with a clear conscience, I stand before you today to announce my resignation as the Cabinet Secretary for Education. This decision has not come lightly, but I must take it to remain true to my values, principles, and unwavering commitment to the people of Kenya." Yaani, hiyo ni sehemu tu ya barua ile ambayo ilikuwa inasambazwa katika mitandao ya kijamii. Barua hii iliendelea kusema ya kwamba as a leader I have a responsibility to stand for what is right and to advocate for the values that underpin our constitution, justice, equality, and the protection of human rights. When the government I serve fails to uphold these values, I must take a stand. Yaani, alikuwa anamaanisha ya kwamba barua hii ilikuwa inadai kwamba iliandikwa na waziri wa elimu Julius Ogamba, kwamba amekuwa akifanya mabadiliko katika wizara, lakini sasa pendekezo lile ambalo alikuwa anatoa ili likaweze kufuatiliwa halikuwa linafuatiliwa. Akafika mahali akaamua ajiuzulu kutoka serikali ya William Ruto. Lakini katika kanda hii tunataka kuangazia, unaweza kubaini kivipi barua ghushi na barua halisi. Ikiwa barua hii ilikuwa halisi na imeandikwa na waziri mwenyewe, katika mitandao ya kijamii tuko na X. Najua sasa wengi walikuwa na mazoea ya kusema Twitter. Ungeenda kwa mtandao wa X wa Julius Migosi Ogamba ambaye ni waziri, official one, Uone kama hiyo barua is attached kule. Uende mtandao wa Facebook uone kama iko attached. Uende katika government sites uone kama wamereceive hiyo barua. Hapo utajua hata signature sahihi ile ambayo inatiwa katika barua, utajua barua hii ni halisi ama ni ghushi. Lakini waziri mwenyewe amezungumzia jambo hilo na kusema ya kwamba barua hiyo hata yeye aliweza kushituliwa kwa sababu hakuandika, na mtandao wa X ile akaunti ilitumika si yake, ilikuwa ya mtu fulani ambaye alijiita tu kama waziri. Na amesema ya kwamba yeye ako katika serikali ya Rais William Ruto ili kuhakikisha ya kwamba kuna mabadiliko katika sekta ya elimu humu nchini, na yeye hana nia yoyote ya kujiondoa katika afisi ile ambayo aliweza kukabidhiwa na rais mwenyewe baada ya aliyekuwa waziri wa elimu Machogu kuondolewa na kiti hicho, baadaye kukabidhiwa yeye mwenyewe Julius Ogamba Migos. Kumaanisha kufikia sasa, ingawa kulikuwa na fununu hapa na pale, mawaziri watatu watajiondoa katika serikali ya Rais William Ruto, kufikia sasa hakuna waziri ambaye amejiuzulu, ila tu tuliona waziri ambaye anaongoza ile wizara ya utumishi wa umma Justin Muturi akikosoa serikali ambayo anaiserve as the cabinet secretary. Nimeona wengi wakisema ya kwamba ajiondoe kwa sababu yeye mwenyewe alisema ya kwamba anataka kujua kwa nini baadhi ya Wakenya walikuwa wanatekwa nyara. Serikali ijitokeze ieleze ni wangapi kufikia sasa wametekwa nyara, ni wangapi wameachiliwa, ni akina nani bado kuachiliwa na wako wapi, na sababu ni zipi. Jambo hili limeweza kuibua maswali hapa na pale. Tumsikize Justin Muturi vile alizungumzia waandishi wa habari siku ya Jumapili.
Since the Gen Z revolts of June last year, and it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives, and friends, other family members in a state of confusion and loss. I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. The abduction started, how many have been released, how many are still being held, and where it is that they are being held.
Umesikia vile alikuwa anazungumza, anaomba majibu, kumaanisha yuko serikalini, lakini ni vigumu kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika kitengo cha usalama. Hakuna waziri ambaye ako ready kuamua ni kipi ambacho atafanya kama huyu mwenyewe Justin Muturi. Lakini kufikia sasa nimeona wabunge wengi wakimtishia watafikisha mswada wa kutokuwa na imani na waziri ili kumuondoa mamlakani. Niliona mbunge wa eneo bunge la Mugirango Kusini, ukipenda South Mugirango, katika kaunti ile ya Kisii, Osoro, ambaye ni whip katika bunge la kitaifa, akisema ya kwamba kama haamini ajiuzulu. Tumsikize vile Osoro alikuwa anasema.
Juzi niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge.
Na kuna mbunge mwingine naye siku ya Jumatatu Kutoka eneo bunge wakilishi la Eldas, na haya aliweza kumwambia ya kwamba ajiondoe kama haridhiki kuwa waziri wa serikali ya Rais William Ruto. Tumsikize naye.
The highest organ in the Republic of Kenya ambaye decisions inatengenezwa inaitwangwa cabinet. Na mwenye anaendanga cabinet inakuanga president, deputy president, attorney general na ministers wale wengine wote. Wewe ukiwa minister, attorney general siku hiyo, kwa nini hukuenda kwa hiyo cabinet useme juu ya hiyo mtoto yako na watoto wengine wa Kenya? Kwa nini hukusema? Ukikuja uchukue hii mambo ya media, ukuje uongee kwa media. Sasa unataka Mkenya afanye nini? Sio ni kukosa heshima ya president yetu jamani? Ni kukosa heshima na hiyo ofisi inaitwa cabinet. Lakini huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake. Haiwezekani. Kama huwezi heshimu serikali yenye unaifanyia kazi. Mimi kama mjumbe, kazi yangu ni kitu inaitwa oversight. Ninakuambia wewe ujiuzulu, na usipojiuzulu mimi nitapeleka motion bunge ya kucensure wewe.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo ya kisiasa humu nchini. Lakini vile inaonekana, huenda Justin Muturi akang'olewa kwa kiti kile ambacho anakishikilia sasa hivi, ama ajiondoe yeye mwenyewe. Lakini vile ninaona, kujiondoa huenda kuwe kizungumkuti, asubiri tu shoka imkate, yaani aondolewe ili a create picture ya kuondolewa vile Rigathi Gachagua aliondolewa mamlakani, ili kugain momentum ama wanasiasa ama wapiga kura kumuona kama hero. Ikifika 2027 akiamua kuwania kiti chochote cha kisiasa, tutakuwa na sympathy votes na atachaguliwa, maybe kuwa gavana. You never know. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Wait and see. Tutasubiri tuone. Niliona mkuu wa huduma za serikali Peter, naye alisema ya kwamba ameweza kujiondoa katika serikali ya Rais William Ruto kwa sababu amekuwa akisukuma maendeleo kufanywa, marekebisho katika wizara mbalimbali, na alikuwa anashuhudia mengi, akachoka, akajiondoa kwa serikali. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele. Bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.